Watu 4 wanahofiwa kuwa bado wamefukiwa katika vifusi vya ngano iliyoanguka kutoka maghala ya shirika moja katika mtaa wa viwanda hapa jijini Nairobi. Ni mkasa uliotokea hapo jana mwendo wa saa 10:30 na kuacha watu wengine watatu wakiuguza majeraha. Aidha, tayari makundi yanayohusishwa na juhudi za uokozi yameweza kufukua miili ya watu wawili. Nick Wambua amekuwa akifuatilia taarifa hiyo na hii hapa taarifa yake.
Tingatinga hili lilitumika mambo yalipowazidi vijana katika operesheni hii. Ni zoezi lililoanza jana jioni baada ya ghala la ngano katika kampuni ya Golden eneo la viwandani hapa jijini kupasuka na kuumiza watu watatu, huku zaidi ya wengine watano wakifukiwa kwenye ngano hiyo.
Tumekuwa tukitoa ngano kutoka jana usiku yote tukijaribu kutafuta miili ya wale watu walifunikwa. Yeah.
Na mpaka sasa
Na tumetoa mpaka sasa bado tena vijana wa NYS wamekuja kutusaidia.
Siwezi nikakwambia kwamba hata leo tutamaliza hiyo ngano ndio tupate hawa watu. Tunajaribu tuwezavyo, lakini hatuoni kama tunaweza fikia.
Walioumia walipelekwa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta kwa huduma za ambulensi za Msalaba Mwekundu. Kufikia sasa miili ya watu wawili imefukuliwa katika operesheni hiyo, huku juhudi za kutafuta miili ya wafanyikazi wengine wanne zikizidi kuchacha.
Bado tunaendelea kutafuta tujue kama bado kuna watu wengine. Hatuwezi sema watu wameisha kule maiti ama tumemaliza. Ndio tunaendelea kufanya juhudi kuona kwamba kama kuna maiti zaidi tuendelee kutoa.
Wakati wote huu jamaa na marafiki wa waathiriwa wamesalia nje ya kampuni hiyo tangu jana usiku, huku wasimamizi wa kampuni wakisalia kufyata vinywa.
Serikali kama inaweza tafuta mbinu vile inaweza tusaidia, tutafute vile inaweza tusaidia, kwa sababu kama tunaweza achia wananchi peke yao wataweza.
Mimi sioni serikali ambayo imesaidia hapa. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nauliza serikali iko wapi? Na serikali inafaa wawe mbele, kipaumbele kujua kwamba hawa watu watatoka namna gani. Lakini naona mimi ndio nang'ang'ana pale na wenzangu ili ambao tuokoe wenzetu.
Wanaloomba ni wasimamizi wa kampuni kufanya bidii kuhakikisha kuwa angalau wamewaona wapendwa wao japo watakuwa kasoro pumzi.
Kama wangetafuta mbinu vile inaweza pata mashini ile ya kupuruza, at least ingekuwa mzuri, ingetusaidia. Ndio watu wake mahali penye wako at least wajue wafurahie. Unajua mtu kama akikufa kulingana kimila, wanga mzuri mtu kama amezika mtu wake kama amemuona.
Shughuli hii ya ufukuzi ikiendelea, inashukiwa kuwa huenda ikamaliza siku 3 kufukua kikamilifu. Aidha, wasimamizi wa kampuni hiyo walidinda kuzungumzia swala hilo. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.